Yurham Online TV. Pata mawaidha kutoka kwa mashekhe tofauti tofauti na miongozo kwa jamii. Hapa ndipo utakapopata vipindi tofauti tofauti vitakavyoelimisha umma. Yurham Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.
Nikakupa kila kitu unachokihitaji. Sakhartu laka samawati wal ard, nimekurahisishia wewe kilioko katika mbingu na ardhi. Bahari nimeiumba ajili yako na nikaifanya rahisi wewe matumizi unayohitaji. Kila kilioko katika dunia yangu nimekiumba ajili yako. Nimewaumba wanyama ajili ya manfaa yako. Wal an'ama khalaqaha lakum, Mwenyezi Mungu anasema hawa wanyama tuliwaumba ajili yenu. Katika surati Yasin anasema munanufaika na nyama zake, ni chakula. Wa minha, wengine tarkabun, mnali vipano mnasafiria. Wa minha taakulun, na wanyama wengine munakula nyama zao, chakula chao. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Ibn Adam, kukuumba kwangu ajili yake uniabudu, ujikurubishe kwangu. Nimekupa cheo katika ardhi, hakuna kiumbe aliye bora zaidi yako. Walaqad karramna bani Adam, tulimtukuza mwanadamu, tulimpa heshima mwanadamu. Anaheshimika hayyan wa mayitan, akiwa hai na amekufa. Allah amemfanyia kila kitu ajabu, starehe katika dunia yake. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atamuuliza, bimadha ataitani, leo nataka uniambie umekuja vipi, umekuja na nini? Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza mwanadamu siku ya Kiyama, bima ataitani, umekuja na nini kwangu? Ndilo jawabu utakana ulitayarishe ukiwa hai hapa duniani, utayarishe jawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sualu khatir, hili ni suala zito sana ndugu yangu Muislamu. Siku mwanadamu roho yake imetoka, amekoshwa mwili wake, amekafiniwa, anabebwa sasa kwenye nash, umetiwa mwili wake kwenye tusi ile, watu wanambeba, wanaume wamtoe kwenda kumzika, asaliwe, azikwe. Wakati inatolewa ile tusi, yaqulu almayit, yule maiti anasema, lakini walioko ndani ya nyumba pale hawamsikii. Anazungumza na watu wake, anazungumza na familia yake, mkewe, wanawe, anasema ya ahli ya abnai, enyi watu wangu, watoto wangu, la talabanna bikum ad-dunya kama laibat bina, isiwachezee hii dunia ikawadanganya kama ilivyotudanganya sisi. Laqad jama'tu al-mala min hillihi wa haramihi, mimi nimekwenda mbio zangu zote, nimekusanya mali, sikujali halali wala haramu, na leo naondoka, mali yote niliyoikusanya taraktuhu lakum, na waachia nyinyi, mimi siendi na chochote. Falmalu lakum tastamti'una bihi, hivi leo mali itakuwa iko mikononi mwenu, ni yenu nyinyi, mtastarehe na mali hiyo. Walhisabu alayya, lakini hisabu yote inarudi kwangu. Wattabi'atu alayya, matatizo na ya hiyo mali ni yangu. Unapobeba mwili wake kwenda kulazwa katika mwanandani pale, watu wamekukuta vumbi viatu vyao, wameondoka, wameenda zao. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza na yule aliyezikwa, anamwambia Ibn Adam, atarakta dunya am dunya tarakatka, Nieleze sasa, niambie, wewe umeacha dunia ama dunia ndio imekuacha? Ajama'ta almala am almalu jama'ak, wewe umekusanya mali au mali imekukusanya wewe? Asta'adadta lilmaniya au almaniyatu ajalatka, umejiandaa kweli na hii safari uliofika hapa? Ulijua kuna kifo ukajiandaa, ama mauti yalikukunja kunja ghafla? Abdi raja'u wa tarakuk wa fi turabi dafanuk, mja wangu sasa nikupe habari, wale wote ulikuwa ukienda mbio juu yao, ulikosa muda na mimi, wameregea wote, wameenda zao makwao, na wamekuzika hapa, wakakufunika na mchanga, wamekuacha peke yako. Walau dhallu ma'aka ma nafa'uk, hata wangebaki na wewe wasingekusaidia na lolote. Hapa hamna msaada wa mtu, msaada ni wako wewe, yale uliyofanya. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, yale uliyofanya ukiwa hai ndio msaada wako. Hata wangebaki dunia mzima na wewe hawakusaidii chochote. Walam yabqa laka illa ana, na huna uliyebaki naye sasa ni mimi. Wa ana alhayyu alladhi la amut, na mimi niko hai sifi. Nataka nijue duniani ulikuwa unafanya nini. Bimadha ataitani, bima jitani, umekuja kwangu vipi na nini? Nini ulichotanguliza kuja kwangu? Kwa hivyo hili ni swali muhimu sana ndugu zangu Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa wasia tusichukulie maskhara. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Lazima uulizwe duniani ulifanya nini, ulirudi vipi kwangu, nilikuumba ajili ya ibada. Na hili ni swala la msingi ndugu yangu Muislamu. Tuchukulie mfano mzuri. Arsala abun ibnahu ila biladi algharbi, baba amemchukua mwanawe akamfungia safari, ameenda zake umagharibi, ameenda Ulaya au ameenda Amerika, ameenda ajili ya kusoma kule, amebeba gharama zote na taklufa zote yule baba. Na alipofika kule baba kwa bidii, hawala lahu kulla shahrin $1000, anajibidisha kila mwezi kujinyima raha zake, anamtumia $1,000 ili asiwe na dhiki, yale aliyokwenda kuyafanya kule awe amemakinika. Baada 4 sanawat la yanbaghi an yasala abu ibnahu madha faal. Yule mtoto akaikula amemaliza miaka 4, hivi kweli ni makosa huyu baba hawezi muuliza mwanawe ulifanya nini? Nataka nijue sasa huu muda wote ulikuwa unafanya nini? Lazima muulize gharama alizotumia na pesa alikuwa akimtumia. Baba atataka kujua natija yake ni nini. Hal balaghta darajata aljamiia, je, umepata daraja nzuri? Kama alikuwa anasoma chuo kikuu ataka kujua. Hal hasalta aya taqdiri niltaha, anamuuliza umepata grade gani, umepata daraja gani, umepasi vipi mtihani wako? Lazima ni maswali amuulize. Haiwezekani yule baba ametoa gharama zote na pesa zote alafu miaka 4 asiulizwe kitu. Inawezekana kweli? Sasa ndugu yangu Muislamu, 80 sana au 70 sana au 60 sana, Allah subhanahu wa ta'ala amekupa miaka 80 au miaka 70, 60 au 90 sana, miaka 90 umeishi katika ulimwengu wake. Waghadhaka bini'ami, na Mwenyezi Mungu amekumiminia neema zake. Sakhara laka kulla shay, amekurahisishia ulimwengu wake na kila kitu, lengo kwamba uishi ufanye ibada. Hivi ni kweli baada ya miaka 80 umeimaliza, Urudi kwa Allah na usiulizwe ulichofanya. Ikiwa huyu baba lazima amuulize mwanawe, ataki kujua alikuwa yosoma au alikuwa yachezea hela zake. Vipi Mwenyezi Mungu asikuulize umri wa miaka 80 uliishi duniani ulifanya nini? Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia mapema, kila mmoja aandae jawabu, ujipange kule utaulizwa. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Na jambo ambalo linasikitisha ndugu zangu Waislamu, tunaona wengi wakiwa baadhi yao ni mimi na wewe. Ahyanan al-insanu yastahliku julla awqatihi min qibali dunya, mara nyingi mtu anamaliza wakati wake mwingi, masaa yake mengi upande wa dunia yake tu, min amalin ila amal, min liqa'in ila liqa', min maw'idin ila maw'idin, min safaqatin ila safaqa. Yani kukipambazuka tu mtu ana diary yake, ameagana kukutana na kina nani, akimalizana na huyu ana safari ya kwenda kwa fulani, shughuli nyingi alizonazo, ana kazi hii, akimaliza anakwenda kazi nyingine, ana biashara hii, akimaliza ana biashara nyingine kule, anasafiri ulimwengu, haonekani, hapatikani, hana muda. Hata pengine watu wake nyumbani, wanawe wanamtafuta kwa muda, kuonekana kwake tabu, ana shughuli, ana mbio nyingi bwana. Ukimuuliza sema bwana niko busy bwana, business man ya akhi, hana muda kukaa, mimi napatikana wapi bwana? Tena nakwambia kabisa mimi sipatikani. Na kweli hapatikani kwako na hapatikani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hana hata muda wa Allah wa ibada. Yatihi malakul mauti faj'atan wa yaqbidhu ruhahu, malakul mauti ghafla anamjia, anakuja kutoa roho yake. Wa huwa sifru alyadaini min al'amali salihi, hana chochote maskini, sufuri, hana amali yoyote. Fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Anasifika duniani mbio zake na biashara kubwa kubwa, wanampa jina kwamba huyu bwana ni katika wale wajasiri wa mali. Yani ni mtu anajua kutumia hela, ni mtu anajua kwenda mbio, kujipanga, anasifika, lakini hasifiki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amali alizozifanya. Hana chochote alichofanya kwa Allah, na amesahau anna alhayata ad-dunya muaqqata, amesahau umri wa dunia ni muda, ajalul mahdud, ni muda uliopangwa, haiongezeki dakika. Na yeye kuletwa duniani si kwa sababu ya dunia, ilikuwa ni sababu ya akhira. Kwa hivyo inapotolewa roho yake anakwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hana kitu. Mwenyezi Mungu anamuuliza umekuja vipi? Madha qaddamt, ulifanya nini? Umebeba nini? Swali ataulizwa. Abu Hazim mwanachuoni alikuwa zama za Abdul Malik bin Marwan, alialikwa siku moja na huyo khalifa au kiongozi Abdul Malik bin Marwan nyumbani kwake. Alikuwa mwanachuoni mkubwa zama hizo, mcha Mungu. Katika mazungumzo baina yake na yule mfalme alimuuliza swali. Abdul Malik bin Marwan anamuuliza Abu Hazim, ma lana nakrahu almauta, kwa nini sisi tunachukia kufa? Mbona kila mmoja huwa hataki kufa? Akitajiwa suala la kufa uso hubadilika, huchukia mazungumzo yale, hataki habari zile. Usizungumze habari ya kifo mbele yake kama ambaye wamwombea kufa. Ma lana nakrahu almaut. Abu Hazim akamwambia, liannakum amartum ad-dunya wa kharrabtum al-akhirah, sababu ni kuwa nyinyi Mulijenga dunia yenu, mmeimarisha dunia, mmejipanga na muko vizuri katika ulimwengu wenu, lakini akhira mmeifanya ni nyumba gofu, mmeiacha tu hivi hivi. Qarrabtumul akhira fatakrahuna an-nuqlata min al-umrani ila al-kharab. Sasa wakati wa mtu kuondoka ulimwenguni anachukia, kwa sababu kule anakokwenda yuenda wapi? Hana makao, hana mahali pazuri alipopatayarisha kwenda kukaa, hana chochote alicho nacho cha akiba, ataenda vipi kule? Kwa hivyo mnachukia kuondoka mahali mmejiimarisha, mmejijenga, mna kila kitu, ila al-kharab. Akhira ni kharab, mtu anachukia. Lakini kama wewe umefanya amali nzuri, umejipanga, utachukia vipi kwenda mahali unakwenda kupumzika pazuri? Tuseme mfano mtu amewekeza, alikuwa na pesa zake, ameziweka benki nyingine nchi ya ugenini. Unapomtimua hapa, anaenda zake kule. Wewe utaona kwamba umemkomoa, umemvurugia maisha yake, lakini anafurahi kweli kweli, anapanda ndege na raha, kwa sababu pesa zake ziko kule, ndio anaenda kustarehe vizuri. Lakini ikiwa unamtimua nchi yake, biashara zake na mipango yake yote kwa hapa, na kule anakokwenda kukimbilia hakuna chochote, anaenda akiwa hali gani? Nachukia kweli kweli. Alafu Abu Hazim akamwambia mfano wa mu'min anayekwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anaondoka ulimwenguni, anakabiliana na mauti, anaondoka na furaha, ni kama mfano mtu aliyekwenda safari ya ughaibuni, ameishi muda mrefu, miaka, sasa anarudi akiwa na hamu na watu wake, ana hamu na mkewe, ana hamu na mwanawe, anawatamani majirani zake, anarudi akiwa na furaha, na kila mmoja anamsubiri kumpokea kwa furaha. Lakini asiyefanya mema, ambaye si mu'min, anapoondoka kwenda darul akhira, kalabiqi yati ila sayyidi, ni kama mtumwa aliyemkimbia bwana wake, kisha kule alikwenda kukimbia, hana budi, lazima arudi. Sasa siku ile anaporudi, anarudi vipi? Anakuwa na raha kweli? Na yeye alimkimbia bwana wake, aliasi, lazima anarudi na huzuni. Furaha asiyo ni safari asiyoifurahikia abadan. Ndio mfano wa mtu mujrim, fajir, fasik, anapokutana na kifo anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume anasema man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaa, anayefurahi kukutana na Allah, Mwenyezi Mungu huwa ana furaha zaidi na yeye. Wa man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu, na anayechukia kukutana na Allah, basi Mwenyezi Mungu hana haja naye kabisa. Yule mtu mwema Allah huwa na furaha naye. Ya ayatuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Anaambiwa yule mja, roho ya mtu mwema inakaribishwa na mapokezi mema. Ikhwata alkiram, Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza hapa, anatupa wasia, anatufungua macho tuamke kwenye usingizi tulionao. Tusijidanganye anna almauta ghayata kulla hayy, kwamba kifo ni raha, kisha kufa umeenda kupumzika. Maneno haya hayana msingi. Ingelikuwa hivyo lakana almautu rahata kulli hayy, basi ingekuwa mauti kila mmoja anaomba ni lini, kwa sababu hata kama ameiba, ameua, amenyang'anya, amefanya yake, story imeishia hivyo. Walakinna idha mitna bu'ithna. Lakini tatizo ndugu yangu Muislam, unapoondoka hapa si kwamba mambo yameisha. Laisa almautu nihayata almataf, mauti sio mwisho wa safari, sio stage ya mwisho. Walakinna idha mitna bu'ithna, tunapokufa tutafufuliwa. Wanusalu ba'da dha an kulli shay, kisha tuulizwe kila tulichokifanya. Waqifuhum innahum Mas'ulun. Kwa hivyo Allah anasema waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Shair anasema la dara lilmar'i ba'da almaut yaskunuha illa allati kana qabla almaut yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha. La dara lilmaut, mwanadamu baada ya kufa hana nyumba yaskunuha, atakokwenda kuishi, illa allati kana qabla almaut yabniha, isipokuwa ile nyumba aliijenga kabla ya mauti mapema. Wewe ukiondoka duniani hamna nyumba utakwenda kukaa isipokuwa ile uliyoijenga kabla ya kifo. Fa in banaha bikhair, ikiwa amejenga nyumba nzuri, taba maskanuhu, maskani yake yatakuwa ni mahali pazuri. Jannatun tajri min tahtiha al-anhar, ana kila kitu anachotamani kitapatikana, bustani zenye kupita chini yake mito. Wa in banaha bishar, na ikiwa ameijenga nyumba mbaya, khaba baniha, khaba baniha, basi yule mjenzi wa hiyo nyumba atalia sana machozi, atajuta kweli kweli. Na nyumba ya akhira, ndugu zangu Waislamu, haijengwi na tofali wala simenti wala vyuma, la, inajengwa na ibada, salatun wa siyamun wa qira'atu qur'anin wa sadaqatin wa taqarrubun ila Allah. Ni zile ibada unazozifanya unaposali ni kama ni tofali zile unajenga ukuta. Unaposoma Qur'an ndio unajenga nyumba yako. Unapotoa sadaka, unapofunga, ndio nyumba inajengwa hivyo, darul akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala alafu anasema wattaqullah, na mumwogope Mwenyezi Mungu. Hapa zimekuja taqullah mbili, ya ayuha alladhina amanu taqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, alafu wattaqullah. Ya ayuha alladhina amanu taqullah ya kwanza inamaanisha nini? Irudiwe ya pili, wattaqullah. Baadhi ya mufassirin wanasema alula ittaqullah fi tauba wal islahi amma mada. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullah, enyi waja wangu mlaamini, mcheni Allah, mwogopeni Allah, yani ogopeni mujirekebishe nafsi zenu, yale mabaya mliyofanya, madhambi achaneni nayo, mutubie, rudini kwa Allah na mumheshimu Mola wenu, kwa sababu kila ovu lilolifanya lina adhabu. Taqullah, tubu madhambi yako, urekebishe maisha yako, badilika, ud ila Allah, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqullaha, hii ya pili, ittaqullaha fil mustakbal, muogopeni Mwenyezi Mungu mbele, huko mbele mnakokwenda. Ogopeni kwamba mbele mnakokwenda Allah subhanahu wa ta'ala yuenda kuwahesabu. Kwa hivyo wewe unapoishi daima weka hisabu ya nafsi yako mbele. Sayyidina Umar ibn al-Khattab ridwanullahi alayhi alikuwa akisema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jihisabuni wenyewe kabla hamjahesabiwa. Kama yule mwingine aliposema sali kabla hujasaliwa. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jifanyie hisabu mwenyewe kabla haijafika hisabu ya akhira ya Allah. Usimgoje Mwenyezi Mungu aje kuhesabu yeye. Inna naqida basir, hisabu ya Allah itakuwa ngumu sana kwako. Fadhalika yawmaidhin yawmun asir, siku ya kiyama ni siku ngumu ndugu zangu Waislamu. Ukijihesabu itakuwa rahisi hisabu ya akhira. Kila siku mwanabiashara anapofunga biashara yake hufanya hisabu ya siku yake, si ndivyo? Hisabu ya siku kwamba leo nimeuza nini, nimepata nini na kuna hasara gani imeingia hapa, ili siku ya pili ajirekebishe, asikubali akimbie ile hasara iliyompata leo. Na hakuna atakayefanikiwa anafanya biashara na afanye hisabu. Sasa na wewe Kila siku fanya hisabu na nafsi yako, leo nimefanya mazuri mangapi, leo nimefanya mema mangapi, na nimefanya mabaya mangapi, yani dhambi ni mangapi na mema ni mangapi na madhambi ni mangapi. Fanya hesabu. Ukiona kwamba madhambi ni mengi, ujutie nafsi yako na usirudie tena hivyo. Ufanye tauba siku yako hiyo. Siku ya pili ujipange kuzidisha ile hisabu ya mema iwe kubwa. Wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun, na hakika Allah khabirun bima ta'malun, ana habari zote na yale mnayofanya. Mwenyezi Mungu ana habari yote, Mwenyezi Mungu anajua kila kitu ukamilifu wake. Khabirun, Mwenyezi Mungu ana habari kamili na mambo yako yote unayofanya, hakuna linalofichika kwake. Mwanadamu hakuna analolifanya lampita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khabirun bima ta'malun. Ndugu zangu Waislamu, mwanadamu anapokwenda mahali pale alipoingia anaona kuna CCTV zimemzunguka kila kipembe, huwa anafanyaje? Kwa na heshima kweli kweli, anaogopa, anajua anamulikwa, si ndivyo? Anajua hapa nitakachofanya mimi nitajulikana, anajua nitajulikana. Ama ikiwa si anaogopa, anajua nayo yazungumza yanasikika, kila analolisema anajua hili lasikika na itakuwa hatari kwangu, na huenda ikawa hata hiyo simu asishughulike nayo, haina raha kwake, kwa sababu hakuna la siri atalizungumza. Sasa chukulia mfano kama huo kwamba wewe unaishi katika ulimwengu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ardhi unayotembea juu yake ni CCTV kamera ya Allah. Ardhi inanasa kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Ardhi siku hiyo itatoa habari zake zote. Masahaba wakamuuliza, wama akhbaruha ya Rasulullah, habari gani ardhi itakayozungumza? Akawaeleza kwamba ardhi siku ya Kiyama itasema, ewe wewe mwanadamu, duniani ulipokuwa hai wewe ulikwenda mahali fulani, siku fulani, wakati fulani, saa fulani, ulifanya kadha wa kadha wa kadha. Sasa mwanadamu, nikuulize swali, ukijua kweli kwamba hali ni hiyo, wakimbilia wapi kwenda kujificha ufanye dhambi? Ni kukosa akili na kutoelewa nini kilioko baada ya wewe kuondoka ulimwenguni. Hivi mwanadamu anapokwenda mahali ajifungie mlango ati haonekani, nani alimwambia maneno hayo? Wewe huonekani ulimwengu wa mwenyewe. Ya ma'shara aljinni wal ins in istata'tum an tanfudhu min aqtari as-samawati wal ard fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Mahali gani utakwenda Mwenyezi Mungu asikuone wewe? Macho yako ukiingia ndani ya chumba umefunga mlango na dirisha, wewe ndio huoni. Si kuwa wewe huonekani, wewe ndio huoni kule kuliko, lakini waonekana. Allah subhanahu wa ta'ala kuona vizuri sana. Bala mmoja alimsumbua mwanamke aliyemwona ni mrembo kwelikweli, hana raha, kero. Yule mwanamke akaona huyu, wacha nimpe, aradat an tulaqinahu darsan, akaona badala mimi kumkatalia atasumbua na mwenzangu, asema wacha nimpe somo ambalo atabadilika maisha yake, aache upuuzi wake huu. Basi siku hiyo akamkubalia, akamwambia tafuta mahali twende, lakini sitaki tujulikane, kama wanavyosema isijulikane. Na kweli wanaafikiana, wanakubaliana kwamba wanaenda sehemu hawataonekana, sehemu itakuwa hilo wanalolifanya halijulikani. Sasa yule mwanamke binti yule akampa ruhusa, akamkubalia, akatafuta mahali pazuri, wakaingia ndani ya chumba. Yule bwana akafunga mlango, akafunga dirisha. Sasa yuko na raha kwamba yuko mafichoni. Yule binti akamwambia, bwana ngoja, fungua dirisha. Akafungua dirisha, akamuuliza, Waona nani? Hakuna mtu. Kaambia angalia vizuri. Sema hakuna mtu bwana, hapa tuko safe. Kama vile mtu huzungumza, sema tuko safe, hakuna mtu. Akaambia angalia vizuri, sema wewe wanikera bwana, uoga mwingi, shida nini? Hakuna mtu, kuna yoyote anayetuona. Akamwambia unaona nini wewe? Akaona sasa, akamwambia la ara illa alkawakib, mimi naona nyota tu. Akamwambia ama wewe unanishangaza sana, atara alkawakiba wala tara mukawkibaha, nyota waziona kwamba zipo, lakini aliyeziweka zile nyota umuoni. Lile jambo kuna dhamira gani ndani ya nafsi yako? Umekusudia nini? Mwenyezi Mungu anajua, anajua ukubwa wa lile jambo ulilolifanya. Kwa hivyo khabirun bima ta'malun. Wa'lam anna Allaha la yaqbalu min al-a'mali illa ma kana khalisan wa sawaban. Alafu kabla hujafanya lolote usije ukapata hasara. Mwenyezi Mungu hakubali amali, lazima iwe khalisan, iwe nia safi, wa sawaban, na lile jambo lilolifanya umelifanya vizuri. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Khalisan mabtughiya bihi wajha Allah, ni jambo lilolifanya mja amekusudia radhi ya Mwenyezi Mungu. Sawaban, amelifanya lile jambo wafqa sunna, kulingana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametufundisha kila kitu, Mtume ametueleza wazi. Ma min shay'in yuqarribukum ila Allah illa amartukum bihi, hakuna jambo lolote ambalo nyinyi lawaleta karibu na Mwenyezi Mungu mimi niliwaambia. Wama min shay'in yuqarribukum ila an-nar illa wanahaitukum anhu, lolote linalowaleta motoni mimi niliwakataza jambo lolote. Kwa hivyo khalisan, ufanya amali kwa ajili ya Allah na ulifanya kulingana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khudhu anni manasikakum sallu kama raaitumuni usalli inna Allaha khabirun bima ta'malun. Mwenyezi Mungu huwezi mpanga abadan. Wewe unaweza kuja hapa sisi tukajua wewe ni mtu imani yako iko juu kwa sababu hukosi kipindi cha sala. Mwenyezi Mungu yeye anajua wewe wasali ni nini kinachokuleta msikitini hapa hukosi sala. Mwenyezi Mungu anajua, sisi hatujui. Anajua bawaith al-amal. Kuna bwana mmoja alisafiri kutoka Maka mpaka Madina, kilomita karibu 500, na safari yenye usumbufu wake, sehemu ya joto kali, kwa sababu wenzake wanafanya hijra kutoka Maka kwenda Madina. Alipofika kule watu wakawa wanahesabiwa, wale muhaji fulani amefanya hijra fulani. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu bana hakufanya hijra sababu ya dini. Kuna mwanadada mrembo waliagana kule Maka waoane. Yule mwanamke akamwambia, lakini mimi nasafiri na Madina, mimi nahama. Sasa kama bado yako moyoni hayo, njoo kule. Yule bwana akaacha, akafunga virago vyake, akaacha mji na nini, huyo mpaka Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Kila linalofanywa na mwanadamu bwana lachunguzwa nia, ulifanya ajili ya nini, na litakalokubaliwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa aliyefanya hijra kwa ajili ya Allah na mtume wake atapata ujira kwamba amehama ajili ya Allah na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya au imraa yankihuha, na yule aliyehama amefanya hijra sababu ya dunia, biashara, ama kuna mwanamke atakumuoa, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, hijra yake bana si ya Mwenyezi Mungu, lile lililomgurisha Maka lajulikana. Ndio yule bwana alipojulikana akawa anaitwa Muhajiru Ummi Qais, Muhajiru Ummi Qais, yani huyu jamaa ni muhamiaji lakini wa Ummi Qais, alihama Maka si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wengine wamehama yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, Wayansuruna Allaha wa rasulahu inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ndugu zangu Waislamu, kauli hii ya Mwenyezi Mungu ni neno moja, ni maneno mazito sana, kwamba kuna wengi tutakula hasara ikiwa nia na madhumuni ya amal sivyo. Kuna hadithi Imam Muslim alieleza katika kitabu chake, hadithi ya Abu Huraira, Mtume anasema inna awwala nnasi yuqda yawm alqiyama alayhi, kundi la kwanza litakuja kukabiliana na hisabu yawm alqiyama, yani watu kundi la wale wa mwanzo mwanzo watahesabiwa, watakuja watu aina tatu. Rajulun istushhida, mtu wa kwanza ni mtu alikufa shahidi, aliuawa vitani, amekufa shahidi. Fautiya bihi, ataletwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'arrafahu ni'amahu, Mwenyezi Mungu atamkumbusha, abdi, unakumbuka mimi nilikuumba, nilikupa siha na nguvu na nikakufanya wewe ni shujaa, huogopi. Famadha amilta fiha, nabii ulifanyia nini neema yangu? Na yeye atakubali kwamba kweli ya Rabb nilikuwa hivyo. Ataambia Mwenyezi Mungu, qataltu fi sabilik hatta qutiltu, mimi nilipigana katika njia yako mpaka nimekufa hali hiyo, mimi nimeuawa kwa ajili ya kuitetea dini yako. Qala kadhabt, Allah anamwambia wewe wadanganya, kadhabta, wasema uongo. Qatalta liyuqala huwa jari, wewe ulipigana kweli, hata umekufa vitani kwenye uwanja wa vita, lakini ulikuwa wapigana usifiwe kwamba wewe ni shujaa, huogopi. Waqad qila dhalik, na watu wamekumiminia sifa kweli kweli. Kwa hivyo wewe tushamalizana na wewe. Thumma umira fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi nar. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa amri, anakokotwa, anaburutwa na uso wake mpaka anatupwa motoni. Mtu amekufa shahidi. Sasa wewe unapomwona mtu amepigana akafa shahidi, unasemaje? Fil janna, anaenda motoni, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua, khabirun bima ta'malun. Alafu ataletwa mtu wa pili, rajulun qaraa alqur'ana wa 'allamahu, ta'allama alilma wa 'allamahu wa qaraa alquran. Ni mtu alisoma ilmu akabobea katika ilmu na alikuwa akisoma Qur'an. Ataletwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu amuulize, wakumbuka neema aliyokupa, neema ya ilmu? Mimi nimekupa Qur'an, umehifadhi Qur'ani, umekuwa hodari kuisoma Qur'an. Fama amilta fiha, nielezee uliitumia neema yangu vipi? Atasema ya Rab, taallamtu alilma wa 'allamtuhu wa qara'tu fika alquran, mimi nilijifundisha elimu na sikupumzika, niliwafunza wengi kweli kweli wakafaidika na ilmu hiyo, na nimeisoma Qur'ani kwa ajili yako wewe. Qala kadhabt, Allah subhanahu wa ta'ala ataambia wewe mrongo, wewe wadanganya mbele yangu. Kadhabta bal amilta dhalik liyuqala fulanun alimun. Allah atamwambia hapana, ulisoma elimu kweli, lakini ulikuwa na malengo yako. Ulisoma Qur'ani, sababu yake ni kwamba watu wakusifu wewe ni mjuzi, mwanachuoni, ni mtu umebobea, hodari ajabu. Waqad qila dhalik, na watu wamekusifu kweli kweli, washakulipa. Lengo lako ni hilo, umepata. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi an-nar, alafu anachukuliwa na zabania, wanamkokota na uso wake, anatupa motoni. Mtu wa tatu analetwa mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala an'ama alayhi bi aslafi almali kulli, Mwenyezi Mungu alimpa mali nyingi, utajiri kweli kweli, na duniani alikuwa akitoa sana. Allah siku ya Kiyama atamuita amuulize, wakumbuka neema yangu, utajiri uliokupa? Sema naam ya Rab. Kwa nini nikanushe? Kweli ulinipa mali, ulinipa utajiri. Fama amilta fiha, nieleze ulitumia vipi neema yangu. Qala ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaqa fihi illa wa anfaqtu fihi. Ya Rab, hakuna mahali wewe wapenda itolewe mali kwa ajili yako isipokuwa mimi nimetoa.
Hakuna mahali nilibaki nyuma kufanya kheri kwa ajili yako ya Allah, kuitumia neema ile ajili yako, ufurahi kwamba nimeitumia neema vizuri. Qala kadhabta, Allah amwambia wewe unadanganya. Laqad fa'alta dhalik liyuqala annahu jawadun, ulitoa kweli mali nyingi sana katika njia za kheri, katika mambo mengi, pengine amejenga na misikiti wa kadha wa kadha. Kuna watu pengine alikuwa akiwasimamia kuwapeleka hija kila mwaka na mambo mengine. Allah anamwambia wewe ulifanya yote uliyofanya, lakini ulikuwa unataka sifa kwamba wewe ni mkarimu, wewe ni mtoaji. Waqad qila dhalik, na wewe ulisifiwa sana, ulijulikana kweli kweli, hakuna ambaye hakufahamu aliyeishi na wewe. Thumma umira bihi, kisha inatoka amri kwa Allah, fasuhiba ala wajhihi, anakokotwa na uso wake, anaburutwa, hata ulqiya fi nar, anatupa motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza hii hadithi, mbele yake alikuwa yuko Abu Huraira, alimshika magoti yake, alikuwa apiga magoti pale, akamwambia Abu Huraira, haulai awwalu khalqin tus'aru bihim naru jahannam. Abu Huraira, hawa watatu, yani makundi haya matatu ndiyo kuni za mwanzo zitakazowashiwa jahannam. Haula awwalu khalqin tus'aru bihim naru jahannam. Hivi tukuulize swali, mtu alikuwa anatoa mali yake kwa ajili ya Allah, kweli atachomwa? Mtu alikuwa anafunza watu ilmu Qur'an, kweli atakwenda motoni? Mtu ambaye amepigania dini ya Allah, jihad fi sabili, mpaka imemwagika damu yake katika uwanja wa vita, ataenda motoni? Hadithi inasema naam. Wala hilo si kubwa kwa Mwenyezi Mungu, yategemea nia yake imelenga wapi. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Tukome hapa insha Allah, darasa itakokuja tutaanzia na aya hii, wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yurham Online TV. Pata mawaidha kutoka kwa mashekhe tofauti tofauti na miongozo kwa jamii. Hapa ndipo utakapopata vipindi tofauti tofauti vitakavyoelimisha umma. Yurham Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.